Jina langu ni Anthony Mung'au Ngaira, afisa mkuu wa afya ya umma katika hii sub-county ya Lurambi, na tumekuwa na kikundi cha multi agency ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakula nyama ambayo imekaguliwa na madaktari wale wa kukagua nyama, meat inspectors. Tunataka kuhakikisha kwamba ule ugonjwa ambao husambazwa kutoka kwa ng'ombe kwa binadamu, kwa binadamu na ng'ombe unazuiliwa kwa kuhakikisha imekaguliwa. Kwa hivyo tumepata ripoti ya kwamba hii buchari imekuwa ikiuza nyama ambayo haijakaguliwa, na hata juzi tukashika kijana mmoja pale ambaye hakukuwa na masharti ya kiafya, na leo hivi tumekuja tumepata nyama imeletwa, haijawekwa muhuri wa serikali ya kuonyesha imekaguliwa, haijakatwa, kwa sababu pia sisi Bora Afya huwa pia tuna ule utaalamu ya kukagua nyama. Kwa hivyo tumepata iko vile vile ilivyochinjwa, na hatuwezi jua vile hali imeletwa, hatuwezi jua ilikufa, hatuwezi jua ilikuwa mgonjwa. Ndiposa tumeshika mwenye nyama na nyama yenyewe, na tunatayarisha wananchi wote. Tafadhali mkienda buchari muhakikishe mumeangalia muhuri iwe kwa ile nyama. Msiuziwe nyama ambayo inanuka. Hapana, kwa sababu tunataka kupunguza maradhi ambayo yanaweza sambaa kutoka kwa wanyama hadi kwa binadamu, tunaita zoonotic diseases. Kwa hivyo tutashtaki, na we are putting on notice similar traders who are doing such a business, we are coming for them. We started this work on Wednesday and we are continuing. We also take this opportunity kujulisha wale wanaopika hadharani, open cooking, ya kwamba tumeipinga, kwa sababu hizi kuku zenye zinachomwa kwa mitaa sana sana ile line ya mama signature pale chini, ile kuku zote hatujui zinatoka wapi. Na tena huu moshi wa tuktuk una madini ambayo ni mabaya wakati yanapoingia kwa mwili ya binadamu. Kwa hivyo tunatayarisha, we are warning hata wale wanafanya open cooking wajue ya kwamba tutawafikia na tutawashtaki. Lazima tukomeshe kupika hadharani katika vitongoji vyote vya mitaa ya Kakamega town. Wale wanaokojoa ovyo ovyo pia tunawatangazia, tutakuwa tunashika mmoja mmoja. Lazima tuhakikishe huu mji umekuwa msafi ili tupunguze magonjwa ambayo yanatokana na environment. Kwa hivyo wananchi tunasihi kwamba mtusaidie ili tuweze kuhakikisha afya yetu inaimarika, ndiposa tuzuie magonjwa kama haya. Asanteni sana.
Watu kama wanapatikana makosa kama hayo watachukuliwa adhabu gani ambayo watapewa?
Kwanza, kama hii nyama ambayo tumepata leo, tunaenda kushtaki mwenye nyama na tunaenda kuharibu hiyo nyama. Kwa hivyo tutawapeleka kotini kwa sababu tunataka kuhakikisha nyama ambayo inakuliwa katika huu mji wa Kakamega town ni nyama ambayo ni bora kwa maisha ya wananchi, yani wholesome meat. Asante. So we will arrest all of them.